Kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Jana mnamo saa 12 nilipigiwa simu na wakazi wangu kuwa kuna kichanga kipo kimetelekezwa kwa maana ya kutupwa, lakini baada ya kuonekana yule kichanga yuko hai, wakatuambia itabidi mje tunayo kichanga mpaka kituo cha polisi hapa ili hatua zinazofuata ziweze kutekelezeka. Basi baada ya kutoa maelezo kituo cha polisi kwa ufupi, bado ikaonekana twende hospitali ya Kitete kwa madaktari, yani wale wahusika wa mambo ya ustawi wa jamii.
Mtoto alikuwa ametupwa pale kwenye mti wa kisamfu, alikuwa amezungushiwa kwanza kwa chini kitenge, lakini alikuwa amevalishwa kishimizi na suruali. Sio vizuri kwenda kumtupa mtoto kama yule. Mtoto hana makosa, mtoto ni baraka, lakini pia ni taifa la kesho. Kama ukishindwa mwanamke mwenzangu kulea mtoto, ukiona sina uwezo, ni vyema ukamfikisha kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Watalelewa vizuri na watapata huduma vizuri. Kwanza hakimpendezi Mwenyezi Mungu, lakini pia inaleta taswira mbaya na picha mbaya katika jamii.
Katika mtaa wa Boma, kata ya Cheyo, manispaa na mkoa wa Tabora, ambapo Mei Samuel, huyu ana miaka 46, Mkristo, mfanyabiashara na mkazi wa Cheyo, aligundua kutupwa kwa mtoto wa kike asiyefahamika kwa majina ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa wiki 2 mpaka 3 katika shamba lililopo jirani na nyumbani kwake, na chanzo cha tukio hili jeshi la polisi bado linakichunguza. Mbinu ambayo alitumia au mtuhumiwa huyu ni kuvizia kutokuonekana kwenye eneo hilo la shamba na kisha kumtupa mtoto huyo. Mtoto amepatikana akiwa hai na kwa sasa yuko katika hospitali ya rufaa Kitete